Uko hapa na hujawahi shikwa, then jua tu we pia we kama kijana millennial utapitia hiyo maisha. Nimeona member amesema ya kwamba Gachagua ameshika sijui mtoto wa ndugu yake 3 30 years. Mr. Speaker, kuna watu wako kule, wako live. Unajua? So 30 years ni kidogo sana, Mr. Speaker. Maybe alikuwa anamsumbua, wewe unajua nini? Family matters, you should never discuss family matters here. Mr. Speaker, anataka kusema hivi. William Samoei Ruto regime inatukumbusha vitu yenye Museveni anafanya Uganda. Museveni ameweka mtoto ya mwenyewe Bobi Wine. Bobi Wine akikutana na mavijana ashatuma mapolisi. Uwa, chinja, ndio kitu inafanyika hapa Kenya. Gachagua is a impeach deputy president, Mr. Speaker. Impeach deputy president. Sasa kama wako na wasiwasi na Rigathi Gachagua, kwa nini walikuwa wanamtoa kwa hii serikali? Walisema wanataka rough and serious opposition. Na ndio hii ndio kitu nani Rigathi Gachagua anafanya. Sasa hizo ndio vitu tukiongea hapa eti tunaongea vibaya, eti tunalipwa na Wakikuyu. My friend, mimi sikukuja nyumbani nikuje kukua maskini hapa. Wewe jitafutie venye unaweza jitafutia. Na nataka kuambia Rigathi Gachagua, Mr. Speaker, I want to send this thing kama niko very serious, Mr. Speaker. Rigathi Gachagua, uko na watoto. Uko na watoto. Mimi ningekuwa babangu ni Rigathi Gachagua, uko na pesa hivi. Na babangu anatumiwa goons kila mahali. My friend, natumia hizo resources zake kuweka watu chini, watu wakufe. No joke. Yes, Rigathi Gachagua kuna pesa. Ako na pesa, kuna kitu Rigathi Gachagua hawezi nunua, ako nayo. Na anatumiwa goons kila mahali, goons kila mahali. Angusha watu chini bwana. Kuna mchezo. Kwani watakuwa kwanza kukufa? Wakati wanakuattack na hizo mamawe, si wanaem kukua. Si wewe pia ujiprotect. Tumia hiyo kitu vizuri. Eka watu chini. Nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. William Samoei Ruto, Raila Amolo Odinga wako kwa hii serikali moja. Na hizi vitu zinafanyika wakiwa kwa hii serikali moja. Mnasemanga sitaki kuongelea mambo ya Raila. Sitaki, lakini mimi nasemanga hii. Mimi nasemanga hii. Najua mimi nitakufa, wewe uko hapa utakufa. Kwa hiyo mimi hakuna kitu siogopi, mimi siogopi kifo. Lakini Raila na Ruto wako kwa hii serikali yenye hizi vitu zinafanyika. Hii serikali yenye hizi vitu zinafanyika, then you call him a peacemaker. Nothing like that, man. Lazima tusemane tu ukweli. Rigathi Gachagua has been attacked twice, sijui thrice. Eh? Even if he's not the first person. Nani ameatakiwa thrice na twice mkiona? Nani? Nani? Musiniambie mambo ya ne, oe. Usiniambie mambo ya Raila. Usiniambie. Mimi najua Rigathi Gachagua ni pressure kwa hao watu. So Rigathi Gachagua, endelea kutembea. Endelea kuongea kwa kila kitu unajua kwa hii serikali. Hii serikali imechokesha wananchi, ni serikali bandia, serikali ya magoons. Na hii tunasema lazima serikali pia ipatie Rigathi Gachagua amani ya kibinafsi. Waache kumfuata kila mahali. Waachane na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ni opposition. Hatuoni mtu wa opposition strong. Kalonzo is not strong enough. Eh? Mtoto wa Mau Mau ndio mtu strong. Lazima tuheshimu Rigathi Gachagua na his mandate. Lazima tumpe nafasi yake afanye kazi yake kama opposition leader. Mulimpeach na mulisema sio threat. Sasa ndio hii saa hii ni threat. Munasema mambo ya nini? Mambo ya Nyandarua. Eti Kimani Ichung'wah aliye pia alipigiwa kelele. Kimani Ichung'wah alikuwa anaongelea pesa ya Ruto, ndio maana alipigiwa kelele. Hakutoa pesa. Hakutoa pesa. Sasa hii Ruto anaongea na kutoa pesa. Sasa hii tunajua mavijana, Ruto anaongea kwa kutoa pesa. Akikuja hapa ndio Ruto aongee kila mtu 10,000. Akienda Siaya County kuongea kila mtu 20,000. Hakuna kuongea free. Ruto is buying people so that he can express himself.
Sijaiona kitu kama hii. Sijaiona kitu kama hii. Uhuru alikuwa president. Tunaweza kumbuka Uhuru na vitu mingi. Tunaweza kumbuka Uhuru na bypass, SGR, vitu mingi. Lakini ya Ruto hakuna hata kitu tunaweza kumbuka nayo. So Mr. Speaker, mambo ya ugunism, mavijana, wewe unatumiwa uende uattack mtu kama Rigathi Gachagua. Angalia background ya kwenu. Angalia mahali unatoka. Kuna stima. Kuna nyumba ya block, kuna maji kwa boma yenu. Boma yenu imekuwa fenced. Hiyo ndio unaweza niambia unaweza kimbiza watu kama Rigathi Gachagua? Wacha wenye pesa wapambane. Wewe umaskini tu utauliwa. Mama yako aanze ku eti it's very sad eti mimi mama yangu ananiona kwa news eti Oriati Bim ameuliwa kwa mambo za ujinga ya ugunizu. We ni binadamu unaitwa gunizu. Imagine we ni Oriati Bim unaitwa gun kwa sababu ya vitu unafanya. Hii ni ujinga, ukumbavu. Nikimalizia Speaker, nataka kusema mambo ya Raila Amolo Odinga kusema ya kwamba 2027 ODM iko kwa nini race. Mr. Speaker, watu waache kutupima akili. Sitaki kuongea kwa mambo ya Raila, lakini mimi nasema ya kwamba watu wa ODM mtuachie space of ourselves. Muresign kwa politics. Muachane na siasa. Unasikia? Raila Amolo Odinga amesema ya kwamba ODM, mzee utakuja tu kuongea, usijali. Raila Amolo Odinga amesema ODM iko kwa debe hii debe 2027. Na Ruto ndiye ameambia Raila Amolo Odinga aseme hivyo. Ili Ruto ameambia Raila Amolo Odinga aseme hivyo ili wakiwa hapo wote, Raila akilose, Ruto amepata, Raila bado hako. Raila akipata, Ruto hako. So people are not fools. People are not fools. Mimi nilisema hata kama nimekufa sasa hivi Mr. Speaker, nikutane na wanasiasa wawili huko mbinguni, tunaweza gongana vibaya sana. Tunaweza gongana vibaya sana. Lazima watu wa ODM waache mavijana space. Hatutaki mambo ya ODM. Chama yenye kuna magoons, chama yenye inatumia mavijana za watu vibaya, chama yenye haina maendeleo ni hiyo ODM. Na ndio wamekazana kuregister watu. Tunawaambia ODM haina manufaa, ODM haina manifesto, ODM iko na magoons, macartels na watu wafanyi kazi. Na tutazidi kuambia mtu uwe, mtu nyonge, mtu chinje, tutaambia ODM is not working. Pure baldadas, nonsensitive, radical, conical. ODM haifanyi kazi bwana. Na hii nimesema mupende msipende. Hakuna siku nitaipenda ODM. Asante.
Kuna siku gani sasa ODM wewe utaipenda ikusaidie na nini?
Sasa wewe nani anakujua kwa ODM? Ah, niambie nani anakujua.
Okay, kwa majina.
Wewe.
Simply because you hawakusupport.